Hesabu sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 9. Hesabu sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 9. Na mahali hapo ndipo tutapata ujumbe wa somo la siku ya leo litakalotusaidia kuweza kutafakari kile ambacho Mungu anataka kusema nasi. Na kumekuwa na desturi ambayo ni vizuri tukaitafakari. Kwa nini desturi hiyo ipo? Kwa nini kawaida hiyo na mazoea hayo yapo? Watu ambao wanakuwa wana matatizo fulani ya kiafya, matatizo fulani fulani ya kiafya, haina haja ya kuyataja, ila watu wenye matatizo fulani fulani ya kiafya wamekuwa na mazoea na desturi na maelekezo ya kwenda kufika kliniki au kumwona daktari bingwa kwa muda ambao wanapangiwa, wanakwenda wanalifanya hilo, wanalifanya hilo, wanalifanya hilo. Kwa nini kumekuwa na desturi hiyo ambayo ni vizuri kwenda kumtazama huyo daktari? Ukiangalia, ukitazama, ukizingatia, utagundua wasipokwenda kumuona daktari kwa yale matatizo au maradhi ambao wako nayo, hawataweza kuendelea kuishi. Na ndio maana wamewekewa taratibu kwamba wewe utaniona kila baada ya mwezi, wewe utaniona kila wiki, wewe utaniona kila siku. Kwa hiyo kuna maelekezo ambayo yanatolewa na daktari kwamba utaniona baada ya muda fulani, na asipofanya hivyo, yule aliyepewa maelekezo kulingana na muda wake anapatwa na madhara. Na nikukumbushe ya kwamba hata katika ufalme wa Mungu, Mungu ametupa maelekezo ambayo yanatupasa kuendelea kuyazingatia, kuendelea kuyafanya siku kwa siku. Kila mmoja ana namna yake ambayo Mungu amemwelekeza ili kwamba aendelee kuwa hai, aendelee kuwa na uzima. Kila mmoja Bwana ametoa maelekezo, hivyo tuyazingatie, tutakuwa salama.
Amen.
Ukiangalia neno la Mungu mahali hapa tunapokwenda kupasoma, tunapaangalia ni kwa habari ya wana wa Israeli. Wako katika safari, wanasafiri wakitokea nchi ya Misri wakienda nchi ya ahadi. Wanafika mahali ambako ni kwa Waedomu. Edomu asili yake ni Esau. Esau ambaye ni ndugu yake na Yakobo. Yakobo akamzaa Isaka, si ndivyo jamani eh? Na baada ya Isaka, Isaka akayazaa samahani nimechanganya. Yakobo, Esau na Isaka, si ndio jamani eh? Esau na Isaka. Alafu Isaka ndio akamzaa Esau na Yakobo. Bwana Yesu apewe sifa. Ehe, hapo nafikiri nitakuwa nimepatia sasa. Kwa hiyo walipozaliwa ndipo likapatikana taifa la Israeli likapatikana. Kwa hiyo Esau na Yakobo watoto wa mzee Isaka. Jamani, hapo tuko pamoja eh? Nilichanganya kidogo. Kwa hiyo wanapatikana wale watoto sasa, mmoja linasimama kama taifa la Edomu, lakini mwingine linasimama kama taifa la Israeli. Yule Yakobo akawa ndiyo taifa la Israeli, Esau likawa ndiyo taifa la Edomu. Sasa wako kwenye safari hawa Waisraeli, wanayapita mataifa mengine, mataifa mengine, wakafika mahali ambako wanapita kwa ndugu yake au kwa ndugu yao. Wanapita, wanapopita anawakatalia wasipite kwake. Sura ya 20 kitabu cha Hesabu mstari ule wa 14 hadi wa 18 utaona Edomu, mfalme wa Edomu anawakatalia Waisraeli wasipite katikati. Anawakatalia, anawaambia nyie zungukeni hapa, hamtaweza kupita. Musa anajitahidi kujielezea, hatutagusa chochote, hatutagusa maji, hatutagusa wanyama, hatutagusa mimea, na kama tukigusa tutakulipa, lakini tunaomba tupite hapa. Anawakatalia mfalme wa Edomu, inabidi wazunguke. Wanapozunguka Kuendelea kupita ile njia ilikuwa ni ndefu, maana kumbuka, kama ulikuwa umekusudia kupita katikati, sasa mwenye eneo hilo amekukatalia, maana yake itabidi uzunguke njia ndefu. Anazunguka njia ndefu, na katika kuzunguka ile njia ndefu tunaona mstari wa 22 hadi 24. Wakati wa kuzunguka kwao, sura ya 20 Hesabu, wakati wa kuzunguka kwao Haruni anafariki. Kwa nini? Kwa sababu aliahidiwa kwamba hautaiona nchi ya ahadi, wakiwa kwenye kijito cha maji kile cha Meriba. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Wakakataliwa, lakini baada ya Haruni kufariki, wanasogea mbele katika kuzunguka kwao katika hiyo njia ndefu, wanakutana na mfalme wa Aradi. Mfalme wa Aradi anapigwa. Kwa nini mfalme wa Aradi anapigwa? Alitoka ili aweze kupigana na wana wa Israeli. Ukisoma sura ya 21 Hesabu mstari wa kwanza hadi wa 3, anatoka mfalme wa Aradi ili kupigana na wana wa Israeli. Anapotoka kupigana nao, mfalme wa Aradi anapigwa vibaya sana, kwa sababu taifa la Israeli lilikuwa ni taifa la vita. Kwa hiyo wanapigwa vibaya sana. Huyu mfalme anasambaratika, anaharibiwa ufalme wake, yeye mwenyewe anauawa. Kwa hiyo alipigwa vibaya kabisa. Wanafika mahali kwa sababu ya ile njia ndefu ya waliokutana nayo, kwa sababu ya kuzuiliwa na ndugu yao Edomu, wanazunguka. Inafika mahali mateso yanakuwa makali, maumivu, uchovu unakuwa mkubwa. Wana wa Israeli wanafanya kosa, wanafanya kosa, na lile kosa linawagharimu wao wengi sana kufa. Na kosa lenyewe walilifanya ni nini? Walinung'unika. Wote sema manung'uniko. Wakanung'unika wana wa Israeli. Kwa nini? Njia imekuwa ni ndefu, wamechoka na vitu vinavyofanana na hivyo kwa ajili ya safari ile. Kwa hiyo siku hii ya leo tunaangalia baada ya manung'uniko nini kinatokea. Tutakwenda kuangalia kitabu hiki cha Hesabu sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 9. Tutaona ni nini ambacho kinatokea. Matukio mengine nimekuelezea, lakini kwa ajili ya kuweza kukufunua kuelewa zile yale matukio ambayo yametukia kwa ufupi. Sasa nitakwenda kusoma kitabu cha Hesabu 21 mstari wa kwanza hadi wa 9. Ndiko somo letu linapatikana, na haya niliyoyazungumza yamo humo ndani, lakini yatakusaidia kuweza kuyajua kwa sababu nimekupitisha kwa sehemu na kwa haraka. Sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 9. Hesabu 21 mstari wa kwanza hadi wa 9. Na Mkanaani mfalme wa Aradi aliyeketi upande wa Negebu alisikia habari ya kuwa Israeli alikuja kwa njia ya Atharimu. Basi akapigana na Israeli, na watu kadha wa kadha miongoni mwao akawateka mateka. Basi Israeli akaweka nadhiri kwa Bwana akasema, kama wewe Bwana utawatia watu hawa mikononi mwangu, kweli ndipo mimi nitaharibu miji yao kabisa. Bwana akasikia sauti ya Israeli, akawatia Mkanaani mikononi mwao, nao wakawaharibu wao na miji yao kabisa. Na jina la mahali hapo likaitwa Horma. Wakasafiri kutoka mlima Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuzunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Musa, wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa.
Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikawa nyoka aliyemuuma mtu alipotazama ile nyoka ya shaba akaishi. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako. Asante napokwenda kulisema, ninaomba Bwana likapate kibali. Ninaomba Bwana likafungue watu fahamu zao wakaelewe mapenzi yako. Ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amen. Hesabu imezungumza namna ambavyo Israeli wamepita na wamefika mahali ambako wanamnung'unikia Mungu na Musa mtumishi wake. Walipomnung'unikia wakapigwa kwa ugonjwa. Ule ugonjwa ambao walipigwa nao ni kufa kwa sumu ya nyoka. Kwa sumu ya nyoka watu wakawa wanakufa, wanakufa, wanakufa kweli kweli. Lakini ni kitu ambacho Mungu aliruhusu kitokee. Mungu aliachilia kitokee. Nini sababu ya kufanya hayo yote? Ni kwa sababu ya manunguniko. Mgeukie jirani yako, mwambie acha manunguniko. Mwambie acha manunguniko. Manunguniko yalisababisha wana wa Israeli wakapigwa. Tena nilikuwa nasoma, unaweza ukapita haraka ukadhani walipigwa na adui. Mungu mwenyewe alituma nyoka wa moto wakawauma, wakafa watu wengi. Ndivyo Biblia inavyosema, na Biblia ikisema watu wengi ni watu wengi kweli, wakafa watu wengi. Kama unaandika ujumbe, andika mtazame nyoka wa shaba uishi, mtazame nyoka wa shaba uishi. Na maagizo yakatolewa baada ya kujua dhambi yao kwamba tumekusema vibaya wewe pamoja na Mungu pamoja na wewe Musa, utuombee kwa Mungu. Walipokwenda kumwombea kwa Mungu, Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba. Nyoka wa shaba akasimamishwa ili kila atakayemtazama atapata kuishi. Sio kwamba wale nyoka wa moto wanaoleta mauti kwa wana wa Israeli, sio kwamba waliondolewa, walibaki kuwepo, lakini nyoka wa shaba akawa ndio utatuzi wao, ndio uponyaji wao. Kama kuna mtu anataka apone, ni lazima aangalie nyoka wa shaba, maana amewekwa juu. Na hivyo ndivyo ambavyo inatupasa sisi watu ambao tumempata huyu Kristo, tumwangalie Kristo Yesu, tumwangalie Jehova, tumwangalie Mwokozi. Ndivyo ambavyo ilitupasa, ndivyo ambavyo inatupasa, ndivyo ambavyo itawapasa wengine baada yetu wamwangalie Yesu. Na ndivyo ambavyo wakafanyiwa wamwangalie yule nyoka wa shaba. Nyoka waliendelea kuwepo na nyoka hawakuacha kuwauma, waliendelea kuwauma, lakini sharti likatolewa kwamba mtazame nyoka wa shaba. Nyoka wa shaba amebeba ushindi na uponyaji. Ni kama wale wagonjwa ambao wamepewa desturi ya kwenda kliniki, desturi ya kuonana na daktari. Uponyaji wao, uzima wao, uhai wao upo mikononi mwa daktari kwa yale maelekezo ya kuendelea kuonana naye. Wanapoendelea kuonana naye, wanaendelea kupewa maelekezo. Lakini Yesu Kristo ni zaidi ya daktari bingwa. Yeye tunapomwangalia tunapata uzima.
Amen.
Wao wakaendelea, mtazame nyoka. Dhambi ya manung'uniko ikawapelekea wana wa Israeli kupigwa. Manung'uniko ni nini? Manung'uniko kwa kifupi ni dhambi. Ni dhambi ambayo iliwasababisha wana wa Israeli wapigwe. Manung'uniko ni kitu ambacho kinakufanya unazungumza kinyume cha Mungu. Manung'uniko. Kwa hiyo mpendwa Mkristo, ndugu yangu, nikukumbushe kwamba manung'uniko hayafai. Manung'uniko ni hatari. Manung'uniko yanaua. Manung'uniko yanaharibu. Ukitaka uwe salama, epuka manung'uniko.
Manung'uniko ni kulalamika kuhusu jambo ingawa sio kwa uwazi. Yaani kuna watu wana tabia hii, ananung'unika kuhusu jambo lakini sio kwa uwazi. Inawezekana kuna mtu akaamua kuona mimi niseme kwa habari ya jambo fulani, ila sio kwa uwazi. Yale ni manung'uniko. Kuna watu wananung'unikia uongozi ulioko, inawezekana wa serikali. Kuna watu inawezekana ananung'unikia uongozi wa kanisa. Kuna watu inawezekana anamnung'unikia mume wake. Maana yake anazungumza kuhusu jambo lakini sio kwa uwazi. Haongei kwa uwazi huyu mtu anayenung'unika, ni kulalamika kuhusu jambo ingawa sio kwa uwazi. Ni namna ya kujieleza hisia zako kimya. Yaani unaeleza hisia zako sio kwa uwazi, kimya kimya. Kwa hiyo ni manung'uniko haya, ni namna ya kimya ya kueleza hisia zako. Kwa hiyo ukiona kama umekasirishwa, sema kwa uwazi. Jamani, haleluya. Na ndio maana Biblia inasema kila mtu aseme kweli na jirani yake. Umependezwa, sema limependeza. Sio unatoka limekuchukiza unaenda kusema pembeni. Wenzetu walipigwa na Mungu kwa sababu ya manung'uniko, wakapigwa na nyoka wa moto. Mungu akuepushe na nyoka wa moto kwa kumtazama Yesu, kwa kuepuka manung'uniko. Wasingenung'unika, wasingeeleza mambo yao, hisia zao kwa siri, maana yake Mungu angewatatulia, lakini hawakusema kwa uwazi, ila wakanung'unika. Kunung'unika ni namna ya alama ya kuvunjika, yaani umevunjika moyo, unaanza kuongea kichini chini, unaanza kuongea bila kuwa na utaratibu, haumfikishii muhusika, ila unamuona mtu ananong'ona, unamuona mtu anahangaika, unamuona mtu. Kwa hiyo ni alama ya kuvunjika, ni ugonjwa wa moyo. Ndivyo ambavyo unaweza ukafuatilia kwenye tafsiri mbalimbali za dictionary. Inazungumza murmuring ni namna nyingine ambayo ni heart disease, ni ugonjwa wa moyo. Watu ambao wana manung'uniko hata afya zao zinadhurika. Kwa nini? Manung'uniko ni ugonjwa wa moyo. Mungu akusaidie uepuke manung'uniko ili uwe salama moyoni mwako. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kama kuna kitu unaona kinaingia kwenye moyo, unaona kinaleta shida kwenye moyo, ni vizuri ukakisema. Kikibaki ndani ya moyo kitakupa madhara. Ili uwe salama, sema, utakuwa hai. Nasema sema, Mungu atakusaidia. Manung'uniko ni kusema kwa sauti ndogo na ni ngumu kusikiwa na kuelewa. Manung'uniko ni kusema kwa sauti ndogo na ngumu kusikiwa na kuelewa. Ndivyo walifanya wana wa Israeli. Walisema kwa sauti ndogo na ngumu kusikiwa na kuelewa. Sauti ndogo, yaani unaona tu sauti ndogo, ngumu kusikiwa, halafu haieleweki. Mungu anataka kama una jambo sema ueleweke. Wako wa Kristo ambao akipatwa na jambo ameudhiwa, anaongea aidha kwa mume wake, anaongea aidha kwa mke wake, anaongea aidha kwa bosi wake. Kama kuna kitu kimekuudhi, sema kweli. Kama ni ndio, sema ndio. Kama sio, sema sio. Lakini manung'uniko, ile hali ya kusema kwa sauti ndogo, ngumu kusikiwa, haieleweki, yale mambo yalimchukiza Mungu. Mungu akaamua kuwapiga kwa nyoka. Kuna watu wanakuambia shida yako, lakini hawa watu inawezekana usiwajali. Usiwajali.
Ila anayekwambia kwa uwazi ni mzuri kuliko yule asiyekwambia. Manung'uniko ni kueleza shida yako kwa namna ambayo sio ya uwazi, ni ya sauti ndogo. Jambo hili linamchukiza Mungu. Epuka manung'uniko kwa jina la Yesu. Nasema epuka manung'uniko kwa jina la Yesu.
Amen.
Manung'uniko yanaleta nini? Manung'uniko yanaleta hali ya kuvunjika moyo, yanaleta hali ya kutokuwa na ushirikiano, yanaleta hali ya kutokuamini. Mungu akaona watu hawa hawaniamini. Na hata alipowapa mahitaji Mungu kwa sababu ya manung'uniko yao, hakuwapa kwa furaha. Mtu anayenung'unika hata kama akipewa jambo, elewa aliyekupa hana furaha katika hilo, maana chanzo chake cha kupata taarifa zako za uhitaji wako haikuwa nzuri. Ilikuwa ni namna ya sauti ndogo, ngumu kuisikia, ngumu kuielewa. Mungu anataka tusemezane kwa wazi, na ndio maana anasema haya, njooni tusemezane. Dhambi zenu zijapokuwa, usinung'unike tu kwa shida ulionayo, kwa uhitaji ulionao, hakikisha unamweleza Bwana na Bwana wa majeshi atakusaidia. Jehova Nisi atakusaidia. Anasema mtazame nyoka wa shaba uishi. Kwa nini anasema mtazame nyoka wa shaba uishi? Jambo la kwanza, epuka kufa moyo kwa sababu ya njia unayopitishwa. Epuka kufa moyo kwa njia unayopitishwa. Wengi wananung'unika kwa sababu kwa njia anayopitishwa. Mungu alikuwa na uwezo wa kumwambia Edomu, mfalme wa Edomu, watu hao wapite mahali hapa, lakini Mungu akaruhusu wazunguke wapite mahali. Kwa hiyo epuka kufa moyo kwa sababu ya njia unayopitishwa. Kuna njia unapitishwa ya tabu, kuna njia unapitishwa ya shida. Mungu ameruhusu upite huko. Nasema usife moyo.
Amina.
Mungu hakuwaacha, ila aliruhusu wapite kwenye njia ile. Mungu hajakuacha Mkristo mwenzangu, ila ameruhusu upite kwenye njia hiyo. Uso wake bado huyu Mungu wa mbinguni ni kama ameuficha, lakini bado yuko pamoja na wewe. Ukisoma Zaburi sura ya 30 mstari wa 7, Zaburi 30 mstari wa 7, Biblia inasema, Bwana kwa radhi yako wewe uliuimarisha mlima wangu, uliuficha uso wako, nami nikafadhaika. Kwa hiyo Bwana kwa radhi yake, kwa kibali chake aliuimarisha mlima wako, aliuficha uso wake lakini kumbe lengo la kufanya hayo yote, Mungu anataka kuimarishe. Ukisoma andiko hili vizuri, utaona Mungu kwa kibali chake, kwa kibali chake aliuimarisha mlima, aliuficha uso wake. Kwa hiyo mlima ni wewe. Anasema Bwana kwa radhi yako wewe uliuimarisha mlima wangu, uliuficha uso wako, nami nikafadhaika. Kwa hiyo usifadhaike, kwa sababu Mungu amekupitisha hiyo njia, lengo anataka kuimarishe. Watu wengi wanalalamika kwa sababu ya njia ambazo Mungu anawapitisha. Usife moyo kwenye njia anayokupitisha. Inawezekana njia anayokupitisha umepoteza uliowapenda, umepoteza ulivyokuwa navyo, umezunguka, umechoka. Pamoja na hayo, endelea kumtazama nyoka wa shaba. Nasema endelea kumtazama nyoka wa shaba.
Amina.
Umezunguka kwenye njia hiyo. Mungu inawezekana angetafuta namna ya kufupisha, msipatwe na haya matatizo. Mungu angetengeneza njia, lakini ameruhusu ili akuimarishe.
Amina.
Nasema ili akuimarishe.
Amen.
Hata utumwa una kazi Katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Kuna mtu hajanielewa. Nasema hata utumwa unaopitia una kazi katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Kaangalia watu duniani wanaofanya kazi kweli kweli, mchana na usiku, majitu ambayo yanajituma, majitu ambayo yanafanya mambo makubwa ni Waisraeli, na walitengenezwa kwa sababu ya kazi walizofanya kule Misri. Haleluya!
Amen.
Wakatengenezwa huko. Kawaangalia watu ambao wanaweza kupigana vita yoyote duniani. Marekani anawategemea Waisraeli kwenye mambo yanayohusiana na vita, ni wataalamu wa vita, wanajua kupigana vita, lakini walitengenezwa kwa njia waliopitishwa na Mungu katika vita walivyopigana wakiendea nchi ya ahadi. Vita unavyopigana, Mungu anakuimarisha. Nasema Mungu anakuimarisha. Usiogope, hata hali mbaya, hata njia ndefu ina kazi yake. Epuka manung'uniko, endelea kumtazama Bwana. Pamoja na njia hiyo kuwa ngumu, lakini mtazame Bwana. Jambo la pili, mtazame Bwana, uepuke manung'uniko. Epuka manung'uniko, epuka kumnung'unikia Mungu na Musa. Watu wengi wanang'atwa na nyoka, watu wengi wanapatwa na matatizo kwa sababu shida zao, tabu zao, mateso yao hawamwambii Mungu kwa uwazi. Akija kwenye maombi anaongea kitu kingine kabisa, akitoka nje anaongea huko, yani anaongea maisha haya, huyu Mungu, watumishi wake, lele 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 lele. Ndivyo ambavyo walifanya kwenye uwepo wa Mungu, hawakuongea. Walipotoka mahali ambako Mungu hakusikii vizuri, kwa maana ya kwamba umetoka kwenye uwepo wake, huko ndiko unakoeleza mambo yako. Mungu anataka ueleze mambo yako kwenye uwepo wake. Watu wengi wanapita, watu wengi wanateseka kwa sababu they are not transparent. Wao hawaongei kwa uwazi, hawako wazi kwa Bwana. Mungu akusaidie. Epuka manung'uniko, usimnung'unikie Mungu wala watumishi wake.
Amen.
Kuna mtu ananung'unikia mtumishi wake, hauko salama. Hao walipigwa kwa sababu walimnung'unikia Mungu na Musa. Jambo unalotakiwa kufanya, epuka kumnung'unikia Mungu na Musa. Mtazame nyoka wa shaba. Nasema mtazame nyoka wa shaba. Achana na hawa wengine, achana na watu, achana na watumishi, achana na viongozi, achana na wewe. Mtazame nyoka wa shaba, amewekwa akusaidie, amewekwa akusaidie. Jambo la tatu, mtazame nyoka wa shaba. Epuka kifo cha kuumwa na nyoka. Epuka. Mtazame nyoka wa shaba. Epuka kufa kifo cha kuumwa na nyoka. Ili uepuke kifo cha kuumwa na nyoka, mtazame nyoka wa shaba. Nyoka wako wengi siku za leo, wanatugonga huku, wanatugonga miguuni, wanatugonga kwenye visigino. Hawa ni nyoka. Wanagonga kwenye ufahamu, hawa ni nyoka. Wanagonga kwenye matumbo, ni nyoka. Kuna matatizo mbalimbali ambayo yanakujia wewe. Unachotakiwa kufanya, mtazame nyoka wa shaba. Nasema mtazame nyoka wa shaba. Walipokuwa wanaendelea kugongwa, wanaendelea kuumwa, sharti ilikuwa ni kumwangalia tu nyoka. Usiruhusu matatizo yakakuua. Narudia tena, usiruhusu matatizo yakakuua. Ruhusu kumwangalia Mungu, usiangalie matatizo yako.
Amen.
Mtazame Yesu, mtazame Jehova. Epuka, epuka. Kuna mtu analiangalia ni ugonjwa linalomkabili, anaacha kumwangalia Mungu. Kuna mtu anaangalia umasikini alionao.
Kuna mtu anaangalia tabu alizonazo. Kuna mtu anaangalia watesi wanaomzunguka. Nasema muangalie Yesu. Nasema muangalie Yesu. Biblia inasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka kwake Bwana. Msaada wako uko kwa Bwana. Wewe muangalie yeye, wewe mtazame yeye, anaweza yote. Usitazame yanayokuzunguka. Kuna watu wamekufa kwa sababu ya kuangalia lile shida lililo karibu yake. Usiangalie shida, muangalie yule Mungu anayekutunza. Muangalie yule Jehova. Usiangalie madeni yako, muangalie Mungu. Kuangalia kuna maana yake. Nitakueleza kwa nini anasema mtazame nyoka wa shaba, ana maana yake. Kwa hiyo ili kuepuka kifo cha kuumwa na nyoka, usimwangalie nyoka, usiangalie ugonjwa. Unajua kuna kitu kikiangalia ndivyo kinavyozidi kukudhuru. Ukitaka kuwa salama, angalia kwingine. Nimejifunza kwa wanajeshi, anaweza akapigwa kwenye mguu, mguu kakatika kabisa, akapigwa. Wale wenzake wakati wanamhudumia kitabibu, kidaktari, wanamwambia angalia kwingine, anaangalia kwingine, halafu wanaendelea kushughulika na ule ugonjwa na ile shida iliyojitokeza. Lakini kama angeangalia angepiga kelele. Unapoyaangalia matatizo yako ndivyo unavyozidi kuchanganyikiwa. Ukitaka usichanganyikiwa, nasema muangalie Yesu. Nasema muangalie Jehova. Usiangalie uhitaji wako, muangalie Mungu wako. Usiangalie ukubwa wa jaribu lako, muangalie Mungu wako. Yeye ni mkubwa kuliko hilo jaribu. Mtazame nyoka wa shaba uishi. Jambo la nne,